Ukienda nyumbani kuna tuvitu umenunua hatueleweki. Tunakaa kama wanaume. Tunasema zzzz huko nyumba kwa nyumba. Watu wanafikiria kuna kinyozi na ni wewe mama wa kanisa. Sasa nikuulize, dhambi nyingi zile unafanya ni pande ya social, ni pande ya private, ni pande ya job, ama ni wapi unafanyia dhambi zile nyingi, ama ni kwote? Bwana Yesu asifiwe. Wale mnafanya private sins, nyinyi ndio wabaya kuliko wale wengine. Maana ukifanya dhambi katikati ya watu watakukemea, watakuambia wewe mtu haongeangi hivyo. Lakini kwako na umefunga na kashineka, nani atajua unafanya nini? Dhambi za siri, hata David anasema niokoe na dhambi za siri. Dhambi za siri zinakufanya backslider nyumbani, kanisani umeokoka. Lakini ukiwa peke yako backslider. Lakini ukiwa kwa watu, Yesu ni Bwana. Lazima uhakikishe kwamba maisha yako ya siri na maisha yako ya umati ya watu zinafanana. Kama ume backslide nyumbani, backslide kati yetu, tutakusaidia. Lakini sio una backslide nyumbani. Ukienda nyumbani kuna tuvitu umenunua hatueleweki. Tunakaa kama wanaume. Tunasema zzzz huko nyumba kwa nyumba. Watu wanafikiria kuna kinyozi na ni wewe mama wa kanisa. Na nyumba ikiungua watu wasizitoe, utasema ni nini hizo huko nazo? Na nilikuwa na mkutano mwingine hapa na wanawake, wakaniambia kuna mmea Mungu alitengeneza na sasa umekosa kufanyia ile kazi ulikuwa unataka na kufanyiwa originally. Hiyo mmea walihitaji. Wa mama, hiyo mmea mlihitaji. Oh, haujulikani? Sasa hii mambo yote inafanywa mpaka na Wakristo. Na Wakristo ukiwaambia ondoeni hizi vitu kwenu kwa nyumba, hizi vitu si ajistokani na Mungu, hawaondoi, wanaonda kwa internet. Na ile pesa anatumia kuonda hiyo kimachini kinakaa mzee. Haiya, inaweza kulipa stima ya tangu asubuhi mpaka saa hii. Hii stima tunatumianga hapa Sunday 20,000 the whole day inakwisha. Na hiyo kitu kinatoka 25,500 na anafinya. Leta bili ya blue zinafika. Alafu Sunday anakuja hapa na nguo mrefu. Hallelujah. Hii ushaitani si mzuri. Hii ni fake. Hii itakuletea aibu mbele ya Mungu, maana hizo vitu tutaziona. Niguo wekaga wainuka. Ulikuwa unafanya hivi ukienda nyumbani. Maana Biblia inasema kile kilifanyiwa kwa siri. Ya, kumbe mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uliza jirani hiyo swali, maana wamekosa kunijibu. Muulize, dhambi zako ni za siri unafanyia kwa watu ama zako ziko kule unafanya kazi? Na kuna watu wanafanya dhambi kule wanafanyia kazi mpaka wananiletea sadaka hapa na bahasha imeandikwa Republic of Kenya. Wewe ukifanya dhambi ufanye peke yako. Hapana kuja kutuhusisha hapa. Tunaona bahasha hapa ati iko na tithe ndani imeandikwa Republic of Kenya, inakansuliwa kidogo inaandikwa tithe. We. Sasa siku ile utakamatwa kule mbinguni uambiwe watu wote waliiba pesa za serikali, uitwe na mimi niambiwe Harrison, jiunge na hao watu. Sasa nitafanya nini? Niliuliza ni wangapi wenu hamujawahi kuhongana, kupeana hongo hapa Nairobi? Inueni mkono nione. Nilisahau mlikuwa wangapi. Haujawahi kuhonga anybody. Tuinue mkono 1 2 3. Haiya. Watu wa kwaya mmesikia swali? Wachungaji kunaendaje? Pastor Mwaura, kweli kunaenda vizuri hapo?
Sioni mkono hata mmoja hapa tuko wachungaji. Mungependa kuokoka mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu? Haya, hii ya pili. Kama haujasema uongo tangu Sunday mpaka today, inua mkono. Haujasema uongo, Mungu ni mshahidi, akumalize kama unadanganya tena hapo. Inua mkono nione. We, ninasema Sunday mpaka leo. Sasa ile kazi tuko naye, tuko na kibarua. Nyinyi mko hapo chini, mumeinua mkono hata mtu mmoja? La, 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 la. Kwaya. Mumeinua? Na mimi sisemi kitu maana nimeshindwa kusema. Nimeona mikono miwili. Na hata hiyo haikuwa mizuri imeinuliwa, ilikuwa hivi. Lazima tuamue ya kwamba tutaenda mbinguni, maana waongo wote hawataingia. Imeandikwa hivyo, kila muongo hataingia. Wale wanapeana rushwa na wale wanapokea hawatafanya nini? Hawataingia. Tusome mstari wa mwisho ndio wa 8 ndio wa mwisho. Nimeshangaa sana. Uliza jirani, ulidanganya lini mwisho? Ulidanganya lini mwisho? Ya mwisho ilikuwa lini? Yeah? Leo. Mtu wa pikipiki. Haya, wacha tusome neno. Mimi naongeaga hivyo maana hizo ndizo tutaulizwa tukifika kule. Uongo uliwasha. Unasikia maji imejaa mwili mzima kutoka kwa kichwa mpaka chini. Maana wanakuonyesha hivi, hizi ndio uongo umesema. Itatutetemesha. Hii uliwasha hasira, itatutetemesha. Hii basic things, maziwa ya neno. Yeah, very dangerous. Sasa verse 8 inasema bali ikitoa mimba. Biblia inatuambia wewe ukiokolewa na damu ya Yesu usafishwe, alafu uzae thorns na magugu, majani ambaye haikuliki. Magugu ni vitu vile unafanya ambaye hata watoto wako hata wewe mwenyewe hauwezi kukula. Matusi, mavitu vingine kama hiyo. Akizaa mimba na magugu anakataliwa na kuwa karibu na laana ambaye mwisho wake ni kuteketezwa. Hata Biblia ikisema tukiendelea hivyo mwisho wake moto ya jehanamu. Kwa hivyo wakati uko hai, you have a chance to repent. Wakati uko hai uko na chance ya kurepent. Kila mtu ako kwa nyumba hii ambaye anaona amerudi nyuma kulingana na mahubiri yale tumehubiri, na unaona ungependa kutubu dhambi zako, ningependa usimame ukuje upige magoti kwa hii madhabahu, umwambie Bwana, nisamehe, nisamehe, nimekupatia chance. Kila mtu backslider hapa upige magoti. Kila mtu amekataa Mungu na leo ameona nitaenda kwa Mungu, hapa apige magoti. Tupige magoti kwa Mungu tumwambie Bwana tusamehe. Dunia inaisha na bado hatuoni. Ulimwengu inafika mwisho. We still don't understand. Mtu apige magoti aanze kujiombea. Na umwambie Bwana ni nini imekuzuru sana. Umepeana rushwa. Umesema uongo. Unataka mbinguni gani ikukubali? The Lord commands everyone everywhere to repent. Rekodi ya mbinguni iandikwe na malaika walio hapa. Kuna watu walipiga magoti Jumapili wakasema they repent. Kosa lao lisikubukwe. Walipiga magoti kanisani wakasema tumetubu, madhambi yao isikumbukwe. Ya kwamba we must repent. Yeah, lazima tutubu dhambi zile tumefanya, lazima tuokoke vizuri, lazima tuachane na majia ya mkato, lazima tuache na mchezo wa imani, lazima tuokoke vizuri. Omba, omba mbele za Bwana, anakusikia vema.
Wewe uko online, wewe uko online, na kama na wewe umefika mahali hapo hapo, you have a chance to say, forgive me Lord. Nisamehe Bwana. Uko na nafasi ya kusema Bwana nisamehe, nisamehe mfalme. Unaweza kuchukua muda hii na nafasi hii ambaye tumeipata hapa kumwambia Bwana nisamehe katika jina la Yesu. Nimefundisha juu ya hatari ya kurudi nyuma. Mtu ambaye neno limemwonyesha amerudi nyuma na amekubali kusema sorry, lazima iandikwe kwenye vitabu vya ukumbusho vya Mungu ya kwamba wakati ulikuwa duniani, siku moja ukiwa hai, ulienda kwa Mungu ukamwambia, sijakaa vizuri, nahitaji neema yako Mungu, sijakaa vizuri, Baba nisamehe. Wale mmepiga magoti, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, kuanzia siku hii ya leo nimeweka alama katika maisha yangu na katika nyumba yako ya kwamba nilipiga magoti nikasema nimekosea, nikasema nimeenda na njia isiyo mzuri, nisamehe katika jina la Yesu. Nimerekebisha, nimetengeneza njia zangu, na kuanzia leo nimeamua kwa moyo wangu nitakufuata na moyo wangu wote. Damu ya Yesu inioshe, nisifike mahali damu itashindwa kuniosha. Inioshe sasa. Na nimewasha ubaya, nimewasha mambo yasiyofaa, nimemrudia Bwana na moyo wangu wote na mafikira yangu yote na nguvu zangu zote. Nisamehewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, tusikie unabii mmoja alafu tuweze kuondoa watu hawa.
Bwana, siku ya leo ni kuvuta, nimevuta uovu wote katika maisha yenu. Kama vile nimewasamehe, mujisamehe wenyewe. Msiruhusu adui kuendelea kuwahukumu katika mioyo yenu kwa dhambi ambayo mumetubu mbele zangu na nikawatakasa. Nimerejesha uhusiano wangu nanyi kama miaka ya zamani. Kuna wao waliopoteza sauti yangu, nimeirejesha tena ndani yenu. Ila kunao walikosea watu wa karibu nao sana, hata kwa kuchukua vitu hawakuwa wanafaa kuchukua, na zile vitu wanapoziona hata wakiwa wametubu zinawafanya wahukumike ndani ya mioyo yao. Musirejeshe kwa njia ya hekima yangu nitakayotia ndani yenu kwao, na mukatengeneza upya uhusiano na wale mliokosea kwa kuwaibia na hata wengine kwa kuwatenda madhambi ambayo iliwafanya wakawabebe katika mioyo yao, asema Roho wa Bwana.